Ni Soshi, unajua lazima tumtambue juu ni Soshi anajulikana. Mimi nilimsikia I'm Chira, I'm BRIAN CHIRA. So ndio nikamtambua hivyo. Ni hivyo tu nilimtambua.
Wewe unamfahamu Brian kwa sababu gani? Songa hapa, songa hapa.
Nilimwona ana trend last week Instagram. Nikaona huyu ni nani ana trend? Nikaona ni huyu msee. Alafu nikamcheki, nikamsema acha nimgote hivyo tu.
I appreciate the love. I appreciate.
Asa Brian, songa hapa tuendelee. Poa jamaa, poa. Sasa Brian, saa fiti. BRIAN CHIRA, ukiona love kama hiyo bro, unajifeel namna gani?
Hey, no, sometimes it gets to my head. Hey, nikaa nishafika because where, like every time so unaona tu na Salima, it feels nice and having worked hard for doing content after content, alafu watu wanakubali, it makes me feel happy na yani najifeel kale kausoshi lazima ai kwani ni kesho.
Sawa, BRIAN CHIRA ni nani? Ametokea wapi? Watu hawakujui.
I'm from Kiambu, Githunguri, but right now I'm a student at Kabarak University pursuing economics and mathematics. An influencer, let me call myself now an influencer. And yeah, and I just someone who's trying to hustle. I do nails, nauza pia sweetie, trying to survive. I'm just a person. Yeah.
BRIAN CHIRA, nadhani before your destruction tulikuwa pale kwa ambapo ulikuwa unajaribu kufanya vitu zako. So nataka turudi hapo hapo, tuanzie hapo hapo, ulikuwa umefanya nini na ulikuwa unafanya nini ndo hii fame ikuje.
Okay, I nearly witnessed accident Ngata, and officially now it's a black spot thanks to that interview that I did that day. So I trended for almost a week. Hata sikuwa najua na trend. Imagine watching yourself with other people's phones. Say hata sikuwa na simu. So yeah, that is how fame came. Nikaanza kusema I'm Chira, BRIAN CHIRA. The first video I did with a wig, and that is what now set it all out. Like, who is this boy? You've just seen him akiwa NTV. Alafu sasa amekuja tena na wig. I think that now I give them the opposite of what people were expecting Chira is going to come up as. I don't know that I'm trying to make sense. Yeah, so I had been doing content ya Kikuyu, ya African mothers, but haikuwa inasonga. But people now noticed my English on that video and they were like, ish, the English is Englishing. So I content now I give them English content, English content, English content. And it got views. Now I look at me.
Yeah, here we are. Since uanze kukua celeb Brian, ni vitu gani umenufaika navyo? Yani mihela imeingia?
Amen, ni manifestie kabisa. But things are no longer the same. Siko pale nilikuwa, kuna tu, you get some gigs and yeah, you survive. Yeah, nasaidia home kidogo. Yeah, things have changed. From my 2K house, I don't know where you've seen that video.
Ulikuwa unakaa kwenye nyumba 2K
Yes, and that video went, is the one that went.
Pale pale Kabarak.
Yes. Where when I remember, I feel like crying, but I think that was the most viral video also. That is when now people were like, my authenticity is what almost killed the show. Like, people loved the authenticity in me. Yeah.
na sasa unakaa kwenye nyumba ya elfu ngapi? Kumi na ngapi?
I wish.
Not that you wish.
Many.
Chira Brian, mimi nimeangalia pale kwenye socials, ha? Watu wanaongea sana, wanasema wewe hata usipotoka ukaenda kutafuta hela, wewe pale kwenye TikTok yako pesa zinaingia. Maanake mimi mwenyewe nimeona zile live match zako una pesa, labda utuambie tu kama shingapi hivi waga zinaingia kwenye live match moja.
100,000.
100,000 every live.
Yes. Yes.
Every live ya TikTok Chira unaingiza shilingi ngapi?
100,000.
TikTok only.
TikTok only. Yeah.
Turudi tubaki pale. Nimeona live nyingine ulikuwa unafanya na jamaa mwingine live kwa TikTok. Na ulikuwa unamdai Brian. Ulikuwa uko serious ama ilikuwa ni jokes?
No, ilikuwa prank. Ilikuwa hakuelewa. Actually, I like it was a way we want. I wanted to like kucause attention. No, watu wa join.
Mlikuwa mmepanga.
No, we hadn't planned anything. Nile
Kwa hivyo ulikuwa una chase clout.
sikuchase. Imagine hata tulikuwa tunajua itasonga. And ndo najua, that video you never know whether it's the one or not. As in, sikuwa na expect hata nitajiona Nairobi Gossip, ningepostiwa na blogs like I never thought ingeenda hivyo vyote. Yeah.
Na yule boy alikuwa ako serious, anasema wacha ujinga. Yaani amepanic, unakuwaje mwanaume mwenzake unamtaka, unamdai?
Ilikuwa tu prank. After that nilimwambia it was just a prank. Another following day where I'm waking up and I'm all over the headlines. Yeah.
Chira Brian, tukiongelea pale umesema ilikuwa prank. Tuna ndugu yetu Nax Vegas ambaye yuko kwetu 032 anaitwa Tizian Savage.
You just had to bring Tizian up.
No, like wewe umeongelea ile ukasema ilikuwa prank. Hii nayo ya Tizian Savage. Tunataka you clear the airwaves. Wewe na Tizian kuna kitu?
No, there has never been, there will never be. We are just friends. And what is the problem of content creators being friends? Unajua hata wewe Kai, if I do one video with you right now, sitakudanganya, ushaanza utaitwa demi ya Chira. Utaitwa bibi ya Chira.
Lakini wajua inategemea pia content ina contain nini na kitu ambacho unakisema hapo.
No. Hakuna video yote nimefanya mbaya na like whatever I've said, nothing. Ni kuonekana tu tunaonekana na Tizian. And people presume there's something me going on and there has never been, there will never be. We are just content creator who are friends.
Are you dating?
Oh my. No, I'm not dating. And who am I dating? That question.
Your girlfriend?
Who? I don't want anybody right now. Economy ni ngumu sahi. Wacha kwanza nipambane na maisha yangu.
Kaka, umesema ile TikTok yako unapata 100,000 per live. Economy ni ngumu aje kwako?
We, economy ni ngumu, we jua hivyo tu. I can't have, sasa naleta mtu kwangu tuambiane nini, like can we first look for money before tusidanganye. Sasa unakuja kwangu tukue tunakula maugali na masukuma kila siku. Si kwanza tutafute pesa tunaenda out kidogo, Chicken Inn. Si kila siku kula tu mbosho na rice.
Sasa Brian, kuna watu wengi sana wamefanya videos zao za TikTok wakikutukana, wakikuongea vibaya, huyu mtoto hana adabu.
Mi sijalingi.
Umeshaziona hizo video?
Everybody right now is advising me like, and these people feel so entitled. Like, can I just live my life? Is that something? Is that too much to ask? Na mi unanitusi na mi nitakutusi times two. Because me as a content creator, when I respond back, hiyo ni mbaya. Lakini kuna huyo mwenye alitype hiyo nini? That hiyo matusi.
Hiyo matusi.
Mbona yeye si mbaya, mi ndo mbaya? I don't know whether I'm trying to make sense. So when you provoke me and I react, I am the bad guy. But you're the one who provoked me. It doesn't make sense. So when people call me arrogant, when people say that I am abusive or how do I call it? Niko na kiburi. Hiyo ni shida yako. Si hata wewe ndio umeniita, you're the one who has provoked me. Yeah, and I was so good from the nikianza, like I would never used to respond to negative comments, but right now the hate is too much and I'm like, just shut the fuck up. Yes.
Hebu bro, clear the airwaves, eh? Nimekuwa nikipitia sana kwa video za watu nazipata. Kuna watu wanajiuliza ama wanakuuliza, nataka uende straight. Are you straight? Because kuna watu wanasema ya kwamba Brian Chira ako kundi la LGBTQ. How true is that, bro?
Those are lies. Like, bro, me, I'm straight. And the controversy is controversing. Like, if that is what has sold me, fine. You continue saying that I'm gay. I don't give a shit. As long as I know in my bedroom matters, I don't think it is anybody's business. Wherever I go with, whoever I do with, I don't think it's anybody's business. So yeah, actually no comment.
Lakini so kwa ufupi unataka kuambia kila mtu ambaye anaangalia hii video kwamba wewe you are straight na wewe una perform na kule kwingine kwenye bedroom matters hakuna complaints.
Hakuna complaints na mtu aishi maisha yake achane na mimi.
Labda such comments, such negative comments zishawahi kukukatisha tamaa, labda ukasema nitatoka TikTok?
Yes, there was a time I thought that I needed a break from TikTok, and then I was like, why should I take a break? Why should I take a break? Like, everybody is doing their thing. Hata kina Vera Sidika walianza hivi. Hata Shakila alianza somewhere.
Even Rono started somewhere. So I don't need I need to take a break because of these controversies that are going around. Or because hungeni notice kama ningenyamaza tu, I take a 1 month break, like and coming back to the limelight, if you have the fame and then now you take a break kidogo, my friend, utaisha. Unless you have luck kama kina Rose Muhando, they went, but now she's back. But it doesn't, for me, I don't think a break would work. And TikTok, I'm here to stay. I'm here to stay. I'm here to elevate. Wale mtaona nikiendesha gari hii mwaka.
Chira Brian, ah? Naelewa kwamba before your fame ikuje ulikuwa pale pale Kabarak University na saizi bado uko pale pale. Labda reaction yake kwa fellow students na comrades ambao wako pale iko vipi? Sababu naelewa sasa umekaa class moja, uko lecture room moja na star.
Moja. I know. If I say I'm not a star, but I hope I get there. But mimi ni sushi kwani.
We ni star bwana, we ni celeb.
No, sometimes it gets overwhelming. Hey, attention now. Yani kila mtu anakutambua, hadi lecturers wananitambua. So it gives me a lot of pressure to perform even in class. And it keeps me on my toes. Kuna vitu zingine sasa siwezi fanya, kuna vitu zingine siwezi sema in public. Yeah, sometimes hata by the way na wacha tu nijifungie kwa nyumba juu nitaenda ni so many people will be like, "Chira, Chira, Chira." Alafu maybe niko na stress. You don't know what is going on in my head, but you just want me to smile, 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 smile. Yeah.
Turudi kwa your family sasa. Matusi yamemwagwa kwenye mitandao ya kijamii. Any family member ashae kukuapproach akwambia unatuaibisha bro?
I think it happened the first time I trended with Andrew Kibe. So yeah, they approached me wakaniambia I'm doing bad, but I think right now they have gotten used to the fact that that is how it has to be. Like hata ukikua hakuna utakosa tu kashetani fulani tu kata anaona you're not doing good and people notice the best. So kuna hii methali inasemangwa ni mti wa matunda ndio unarushiwangwa mamawe, ama inasemangwa aje?
Mti wa matunda lazima upigwe mawe.
Exactly. Yeah.
Lakini pia kuna methali ambayo inasema so kila mti ambao unatupiwa mawe una matunda. Labda wale ambao wanatupa mawe wameona nyoka kwenye huo mti.
Ah, no comment. Sisemi kitu, lakini let the insults keep coming. I don't mind. I don't mind.
Sa Brian, nataka tumalize, lakini before tumalize, ni kitu gani ambacho kinakufanya uzidi kuendelea bro? Unaendelea yani you keep pushing.
The fact that I now need I my next stop is opening a podcast, Chira's Take. It's on Spotify, but now I want to focus on it. I want to be the biggest digital influencer in Kenya. I want to be the Xtian Delas of my time. I want to be the Edgar Obare of my time. Like yeah, and I want to just make money online because there's too much money online and people don't know it. There's just too much money online. Yeah.
Peana advice. Najua Trevitos ako na swali moja atakuuliza. How do you make the 100,000 in one live video? Kuna watu wanakuwa na maswali, how do I make money on TikTok? How?
You are my boss. At the moment, you are my boss. You as a watcher, you're the one who's gonna come and click that lion. Unitumie. So you are my boss. But now TikTok has introduced a way of getting paid. It's called TikTok series. So you have to pay to watch my content, which is gonna elevate other content creators. Sasa lazima ulipe. It's not like YouTube. YouTube pays with ads, but now for TikTok it has enhanced that you can't watch that video without having paid. So yeah.
So lazima uende kwa TikTok series.
Yeah, if for now me to get paid, but you are also my boss. When I go on live, you come gift me. It is you who gives me money.
Before tukate, Mr. Brian Chira, kuna this live yenye ulikuwa ukienda live and ukakuja ukatoa nguo, ilileta controversy kwa online. Ulikuwa sawa ama unaweza view yako ilikuwa aje?
No, I was imagining I was okay. Plus, someone dared me and I was like, "Fuck you, people go live naked. Why not Chira?" And that is why I say people wananiingililia sana. When others do it, it is not bad. But when Chira does it, it is bad. Plus, I was just shirtless. I was just shirtless.
Kila kitu uko nje, kila kitu.
Ah, ah.
Was just shirtless. Kwanza kuna mwingine anasema ati sijui nilinyonga live. Surely TikTok will ban me even if a guy would. Anyway.
Lakini Chira, kuna account yako moja, kuna time ilikuwa banned.
Yes, it was banned because of nilitusi watu sana. And pia pombe, like I had alcohol on that live. So TikTok flagged my account. But me ni OG bana. I create accounts and they go viral within 3 days.
Kwa hivyo kwa ufupi unajaribu kuambia watu wewe unabugia pombe.
Ah, wewe, ah. Unataka pesa iende.
Now, another question is this one.
Wewe.
Because ya wewe kukuwa harsh na kujibu nini kujibu anybody mwenye anakuja unamface the way it is. Imekupredict yani haupati brand za kuendorse.
No, I say authenticity is what does it. Hata King Kalala alikuja akaambiwa ametusi watu, like, but here she is, like, you never, when it's your time, it's your time. And if a brand wants to work with you, they have seen you, they are gonna come for you. That is what I say. Yeah.
Are you planning to introduce your girlfriend kwa online?
And not at the moment. I think I've done so much within a very short time. Like, nimekuwa na controversy mingi. Sitaki controversy tena, sijui I'm dating so and so right now. Wacha tu hizo zikae. Plus you never know what I'm gonna trend for next week. Yaani hii wiki una trend juu ya hii, kesho kutwa una trend juu ya hii, kesho hiyo inge ujuangi. So for relationship status, let it remain as it is right now. Yeah.
Another thing, kuna girlfriend ushai kwenda kumdate ama umeanza kumdate, then according with the people venye wanasema wewe ni shoga, imekuja ikafanya mka break up?
No, I think it affects me and unacheka. And me having to explain each and every time to someone that I'm straight, it really, it really, it really makes it difficult. But sisemangi kitu. We amini kenye unataka kuamini.
Mimi nataka ni drag mtu kwa hii story, anaitwa dem fulani anaitwa Maya. Kulikuwa na story ambayo wewe ndo ulielekeza Tizian Savage kuachana na Maya.
Wacha nikwambie mambo ya watu wawili wameonana uchi, achana na wao.
Kwa hivyo nataka kusema wewe haukuwepo kabisa.
Mi sikuwa, kama utaki usitakikane, like go. Go. Oh dem kwanza imagine anaenda kukusema siendi. Yaani boy anakukataa na huko tu, like respect yourself hata kama I was not included. Their bed issues, I don't know, but I know Tizian was not into that relationship. Yeah, I just know that. Na nilimwambia udem ni kisirani, ona vile alimfanyia. Ona vile alimfanyia mbele ya dunia mzima. Mpaka akaenda kwa mse fulani sitaki kumention because hajalipa.
Taje tu ambaye yuko alifungua kliniki yake juzi pia.
Eh, huo Bedandela. Takataka. Na host surely. Ah, that was love Obidandela.
Lakini sio Bidandela alimhost tu kumsaidia, manake alikuwa ametoka kwenye breakup ana uchungu, so Bidandela akamhost kumsaidia
Oh, uko sure kama kumhost kwake. Kwake.
usiku, manake mchana Obidandela yuko kazini, kwa hivyo usiku ndo ana time.
Na ilikuwa Ai, ai, ai. Oh, dem hapana. Ai, Kenya aliendea kwa Obida ni mimi tu najua. Ni mimi tu najua. Si mnajua ati clinic wakimasajiana. Ai. No comment.
Nani alikwambia walikuwa na
Bana,
Si tuliona kwa live, kwani hukuona?
massage?
Ah. Hukuona na wewe? Ah.
kwa hivyo
Oh, dem alitoka kwa Tizian mara hiyo hiyo akapata rebound. Tusiongee sana.
lakini kuna tetesi kwamba Obidandela alikuwa pale, kwa hivyo after Maya ametoka kwa Tizian aliendea tu rematch.
Si ndio hiyo sasa akatafuta mwingine. Kumaanisha maybe alikuwa na nyege mingi or something. Kwanza oh my God, alitafuta aje Obidan? Anyway.
Kwani Obidan si mwanaume kawaida tu.
Aki.
Bana Kai, inabidi tumalize.
Tumalize show.
Manake hii.
Ah, sawa, shukran sana.
Aki wale nitaingililiwa na Obidan. Obidan sina ubaya. Aki ilikuwa ni interview na ilikuwa lazima ningesema hii mambo.
Mwambie ilikuwa ni interview tu. Sawa, handle zako, handle zako, handle zako tumalize.
That's a philosophy.
Chira Brian 1 on TikTok, Chira, Brian Chira 5 still on TikTok, Instagram Chira Brian, Facebook Brian Chira. Yeah, everywhere just search Chira. You can Google me also. The Chira Clan. The Chira Clan. Nawapenda bure.
You guys have really made me, you people have really pushed me. Kama siwe kwenda kuni watch, even searching me. We, nawapenda tu.
Naitwa Chira.
BRIAN Chira, na kama we si pesa huwezi nipea stress. Unani stress kama nani? As who?